Ndio.
Kwa masala ya annafaqat wa sukna, tunaambiwa vitu hivi ni wajibu, na tunajua kwamba wajibu ni kitu ambacho ukifanya ni lazima, usipokifanya utapata madhambi. Sasa tutafanya vipi ili kuokoa wazazi wetu? Maana vitu hivi wao hawavijui, na ukilinganisha kuna wengine wameotokea miaka 80 huko, wengine tokea miaka 60, vitu hivi kwao hakuna kabisa.
Hakuna.
Ukiangalia ndoa nyingi sana hakuna vitu kama hivi. Sasa na tushaambiwa mambo haya ni wajibu, usipofanya kupata madhambi. Sasa tutaokoa vipi katika madhambi kama haya?
Tulisoma
Ndio,
katika sheria kuna mambo mawili.
ndio,
Kuna ibada ambayo pengine haiswihi mpaka uifanye mwenyewe, unaelewa?
ndio, naam,
Kwa hivyo hii hata ukafanyiziwa
mm,
madhambi yake yatakuwepo, ila ibada fulani fulani kama haija waweza ukaenda ukahijiwa,
mm, mm, mm,
umeelewa? Haya, kuna ibada ambazo kwamba manake ibada, tukina jumla ya ibada ni kufanya lile alitakalo Mungu au ukaepuka lile hataki Mungu, pia huwa ni ibada.
ndio, mm, mm,
Nifahamu hiyo. Sasa kuna ibada ambazo kwamba zaweza zikafanywa na mtu mwingine,
mm,
kama hivyo swala yako. Kwa hiyo mzee wangu hatimizi yale, na sasa amezipokoma yeye hapa hambiliki neno, amekuwa mtu mzima mkali, ukimwambia neno hukutukana,
ndio, ndio, mm,
na yeye huyu ana vijana kadhaa hawaangalii,
ndio,
unaelewa?
naam,
Waweza ukamsimamia wale vijana
mm,
ukamwangalilia,
ndio,
ufanikiwa, na itakuwa umemsalimisha mzee wako na makosa.
mm, mm. Kwenye masala ya anafaka wa sokoni itakuwaje? Itakuwa vipi?
Ndio hivyo, si vijana tu, kile kile ambacho kwamba ni lazima mzee akifanye,
Mm,
yeye hakifanyi kwa upande wa nyumbani, waweza ukafanya mkewe pia, kwa hiyo utamshikilia, umpe chakula.
mm. Kwa hiyo sasa tukiangalia huyu ameotokea miaka 70 huko, sasa hapa kati kote anajua.
Miaka 70 kabla wewe usierevuka, yake yeye na Mungu, sababu yeye kama Muislamu alikuwa lazimika kusoma na hakusoma,
Ndio, mm, ndio, mm,
unaelewa?
ndio,
Hakusoma pengine kwa sababu ya uwinga, lakini ameishi katika sehemu za mainga ama ameishi katika sehemu za mila.
ndio, mm,
Yeye aiwa asubuhi awekewe chai pale kavu, ikiwa na kipande cha muhogo ama ni kipande cha kiazi tamu, ale achukue simbo yake ende kaketi kwenye kijiwe chao, ni banda fulani yenyewe, enda kaketi akibariza akizungumza mpaka saa 6 urudi zake nyumbani, hulala.
ndio, mm,
Akiinuka simama toka shamba huko, umechokuwa nacho umepika, umewekewa, umekula. Manake wewe kama ni mume huna kazi yoyote pale nyumbani.
mm,
Hii ni mila, na mwanamke aweza kustahimili kayua kwamba hii ni mila,
mm, mm,
na nikitofanya namna hii mimi nitakuwa simo katika mila.
mm,
Umeelewa?
ndio,
Kulingana na kuwa ni mila, basi yeye hata radhilii. Yeye ndiye atukua ng'ombe akaenda katunga, kaeta ng'ombe, kisa kangia zizini kakama,
ndio,
kaandika chai, baba keze, na pengine akaenda kamtakia na ugoro. Manake makabila mengine wanaume huwekwa,
Naam.
naelewa.
ndio,
Lakini kukiwa kuna maelewano mahala popote, hata kama ni katika tauni kubwa, wangapi fanyika namna hiyo siku hizi wenye kufanya kazi wanawake, Mkewe pengine mtu ni waziri, eh? Mkewe pengine mtu ni MP, mkewe pengine ni gavana. Ona sasa zile zitu huziona wetu nyumbani na mfanyakazi huko, ukiinuka utoa amri tu, letee chai kama hoteli. Ikiwa kuna maelewano, sheria hapo haiingia. Sheria itakuhukumu wewe ambaye kwamba wajua mimi sifanyi na humnyanyasa huyu mwanamke kamlazimisha anifanyizie. Umeelewa? Wewe utapata makosa, lakini mwanamke ile afanyayo si makosa maadamu yeye ayua. Lakini na wewe utakapokuwa wayua ni makosa, hufai kuchukua chochote kwa mwanamke. Masala ni mapesi, kuyasawirisha tu namna hii ndio pengine yatakuwa ni mazito.
Lakini pia hapo hapo ukiangalia kama huyu mzazi na yeye pia alifanya ihsani alipokuwa mke anaumwa, alikuwa anamhudumia, kwa si wajibu wake kumhudumia.
Huwezi kulipa hili kwa hili, umeelewa?
Ndio.
Wewe hukulazimika kumhudumia mkeo mambo fulani kadhaa,
Ndio.
lakini ukayafanya.
Ndio.
Haimaanishi ya kwamba na mimi nina mambo huyu mwanamke si lazima kunifanyizia, lakini hunifanyizia, wacha tutendeane. La, hii utazungusha ile mambo yapite katika husni almuashara. Fanya na wewe fanya, kila mtu amfanyizie mwenzake, maadamu ni husni almuashara, hakuna. Lakini kukitokea zita, kila mmoja atashika cha kumsaidia, atashika simbo yake aitetee kwa simbo aliyokuwa nayo, lile ambalo kwamba alikuwa alitaka halipati kwa mume alipate, lile mume ambaye kwamba alikuwa alitaka kwa mke halipati alipate, kwa sababu kila mtu ameshika simbo yake, ataka haki yake.
Sawa. Sawa.
Naam,
Muhimmat.
mambo muhimu katika mke na mume. Min sharhi alminhaji, yaliyoko ndani mwa sherehe ya Minhaji, li sheikhina, ya shekhe wetu Ibn Hajar al-Asqalani, anena lau ishtara huliya, mume amenunua zombo. Muradi huli ni zombo za mikononi na shingoni na mashikioni, ndio huli, pambo. Umeelewa? Sio zombo za mekoni. Umefahamikiwa? Kusikia huli ni zombo zile za mwilini. Mtu amenunua huliyan au dibajan au nguo, lizaujatihi, kumnunulia mkewe, wazayyanaha, na akampamba ule mke, bihi, kwa hulii, la yasiru milkan laha, haziwi ni milki yake. Kutoka safari umefanikiwa uzuri, umenunua zitu zombo zombo zile, umepata dhahabu, umepata kia. Haya, mke wangu, ala nikuvishe nikuangalie, eh? Ukamvisha, ukampiga na picha, ukamuonesha, ona, nafahamu. Haya, endelea na kazi yako, umeelewa? Haiwi ni milki, navae na kesho vaa tena na siku nyingine vaa tena, lakini siku ukiwapa utazivua moya moya uziweke. Umefahamikiwa?
Walau ikhtalafat hiya wazawju, sasa mke na mume wametofautiana fil ihdai, katika kuwa kile kitu ulichokitoa kilikuwa ni changu, umenipa ni hadia, wal aria, au ulikuwa umeniazima, maana haki ni miliki yake, umefahamu? Sasa mwanamke akataka kukutega, kutaka kukunyang'anya, mfano kana kumwambia la, wewe uliponivisha namba hii nimekuachia mke wangu ndako, pengine ukakosea kunana, utahadhari, usipende mpaka ukasikilia mahala ya kuifunga funga, nakuachia mke wangu ndako hizo. Unafahamu? Umeweza kuambia ndako, ona hizo sinene si zake. Sasa mwanamke ulipokuwa hukumwambia ndako, au yeye sasa akashtaki, bwana, hizi zitu ni zangu. Zako vipi? Eh? Nilikuambia ndako. Sasa mume kana la, bwana, mimi sikunana ni zako, mimi nilikuvisha kama mmekuazima vaa. Mele sasa mume shi nimekuazima ni zangu mwenyewe, mke anana la, walinipa ni zangu. Kesi hapo sasa. Sudika, atasadikiwa mume. Kesi hizi le kauli ya mume ndio itakuwa ya kweli, sababu yeye ndiye alikuwa nazo zile vitu. Aiwa madhumuni na kwa nini alimvisha mkewe. Wa mithluhu, na mfano huwa mume pia, warithuhu, wenye kumrithi yule mume watakapokudai kwa ule mwanamke, bwana, baba au ndugu, alipokuya kutoka safari ya Maka alikupa kadhaa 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 kadhaa, twazitaka. Yeye alikuwa zima tu. Mwanamke la, hakuna zima, alinipa. Mawarithi watakuwa na nguvu. Walau jahaza. Sasa muhimu mwingine, haya ni maneno muhimu hutokea katika baina ya mke na mume, siku ya kuatana, pengine kukawa ni zita zikubwa, ukaona mume nyumba si yake, imetoka ameata nyumba tupu, sababu zote zilizokuweko, adai mimi nilikuwa nimempa, si zake, na hakumpa zile zitu ambazo kwamba ni wajibu wapoe. Tulinena mujaradi wa kumpa atakuwa ameweza kumiliki. Angalia, arudie nyuma maneno yote, kisa onene kipi ndiyo lazima, kipi si lazima. Mmefahamikiwa?
Naam.
Sasa lau jahaza bintahu, baba sasa binti yake ataka kuolewa, akamtengeza binti yake kwa zitu, mavazi ya kila namna, bijihazin, kwa jihazi ambazo kwamba lam tamlikuhu, bijihazin, kwa mapambo au kwa jihazi. Jihazi ni maandalizi, ukamwandaa binti yako kwenda nyumbani kwa mumewe kwa kila ambacho kwamba ulichomwandaa, kwa nguo. Huyo mwenye kutoa ni mume, umeelewa? Wewe baba hukulazimiki chochote pale. Wewe baba ni kusimamia tu idhini na ijabi basi, umefahamikiwa? Lakini sio kawaida, desturi, pengine mtoto umemtaka kwao, wewe umetoa ulichokitoa, pengine hata hakifiki mahala popote, Wende mbio wazee, waalike, wafanye, wateze harusi, wafanye hivi, wafanye hivi. Mtu mke akia pale umuone kila nguo amevaa. Senti zako lau utazipima hawezi zitu zote zilizoko ndani ya nyumba kwa ni senti zako, na senti zako maadamu ulioa si zako tena, za binti. Huwezi kudai mahari wakati umetoka, sababu ulimjilia ule mke baada ya kumuoa. Umefahamikiwa? Sasa huyu binti sasa naye atakapokuwa babake amemfanyizia yale, asione ni zake, akasikia raha kwa mume kamuhonga nsu zote, naelewa, manake ujana nake na mazuka, akisa kupenda aweza kazitoa vitu zote, kama humsaidia mume, fanya yao fanya yao fanya yao, kishtuka hana chochote na mume huyo majembe. Basi elewa kwamba binti ule lam tamlikhu, hawezi kuzimiliki zile zitu alizopewa nyumbani wakati wa harusi, illa biijabin, mpaka ipatikane ijabi kwa aliyempa, wa kabuli, na yeye akubali. Lau ijabi imepatikana lakini hakukubali, bado hazijaweza kumilikiwa. Walqaulu fi qawl, walqaulu qawluhu, na neno litakalokushikwa ikitokea utesi, baba atakuwa na nguvu fi annahu lam yumlikha, hakummilikisha. Wayukhadhu bima taqarrara, na hutukuliwa kwa namna imezothubutu, anna ma ya'tihi zawj, kile ambacho mume atakitoa sulha kwa njia ya sulh au sabahia au asubuhi, siku ile tu umeweza kufanya harusi siku ya kwanza umelala, umeona raha, mambo yako yalikuwa na uzuri, kiinuka ukatoa tia mkono mfukoni, au ukamwambia namba yako ya simu ukamrushia, umefahamikiwa. Kwa hiyo mkula sabahia, na kila watu na desturi yao, wengine wataleta mbuzi na kitu na nini na nini na nini, wengine watatoa nguo, wengine watatoa pesa. Amkula sabahia hiyo. Au sulha, kwa ndia sulha, pengine mmekosana wewe na mke, ukatoa ukampa, umefahamikiwa. Hizi zote itachukulika kama masala haya baba kumtengezea mkewe mtoto wake, kama atida bi baadhi albiladi la tamlikuhu, mwanamke hakini miliki yake kile chapewa, illa bilafdhin, mpaka itoke kauli kwa ule mume alotoa kwamba hiki ni chako bibi. Umefahamikiwa? Au qasdi ihdain, ama awe amekusudia kumpa ni hidaya, khilafan lima marra, kinyume na yamezotangulia nyuma, an fatawa al-Hannati, kutokamana na fatawi za Hannati, ni mwanachuoni huyu, jina lake ni nani itakuwa yani kwenye fatwa za Imamu Hannati anena katika babu hiba kwamba wale mwanamke atamiliki tu pasina lafudhi yoyote, lakini yaliyoko hapa haya hataweza kumiliki bila ya tamko.
كثير منهم فاسقون.
Wa Iftai ghairi wahidi biannahu law a'taha masrufan, na fatwa ya wanazuoni wengi, ghairu wahidin, si mmoja, wengi, anena lau a'taha, lau mwanamume ampa mwanamke masrufan, matumizi, au matumizi lilarsi, harusi. Mathalan kuna harusi, ukaiwa sisi harusi zetu desturi hufanywa kadhaa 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 kadhaa, ni gharama, na mimi nataka ya harusi itezwe. Ukaagizia wenye kuteza ngoma, ukaagizia wenye kupamba steji, ukaagizia ng'ombe na mitee ya kuliwa, mfano kama huo, ukaitolea siku ya harusi zitu kama hizo kwa ajili ya harusi. Wadafan, au katoa tu, wasabahia, mara mwanamke fanashazat, akatoka ndani mwa taa, istaradda aljamia, atataka kurudishiwa hapana, hapana, hapana. Wa iftau ghairu wahidin, hili ni mubtada. Iftau ghairu wahidin biannahu law a'taha masrufan lil'arsi wa daf'an wa sabahia fanashizat istaradda aljamia ghairu sahih, si sahihi. Mefahamishiwa, sio? Hii ndio habari, ghairu sahih. Kile atakachokukitoa mtu akampa mkewe kama masrufu ya harusi, au akitokitoa mwanamke akampa mwanamume akampa mkewe tu, amekwenda mwingine amempa, si ya kuteza harusi, si ya lolote, si mahari, katoa kama yafaa ile kumkubali, mathalan furaha tu ya kuoa. Wengine hupenda kutoa, au sabahia ni siku ile asubuhi, kawaida watu hufanya jambo kadhaa, ukatoa. Sasa kauli iliyozungumza hii iftai ya watu wengi ambayo kwamba wamenena mwanamke kama yule fanashazat, akapata katoka ndani ya toa istara toa ghairu sahih. Hii ndio habari mubtada, si sahihi. Idh taqyidi bin nushuzi, huku kuwetwa fanashazat, kuweka qaidi ya nushuzi, la yataata fi sabahia, ni kitu hakiwezekani katika sabahia. Umeelewa? Taqyidi ya kwamba fanashazat ati atukue chochote alichokitoa ni kitu ambacho kwamba haingiliani na sabahia. Sabahia itakuwa sasa yeye ametoka ndani ya nashiza, ametoka ndani ya taa. Ulimpa kwa nini? Sababu ni asubuhi ndio ulimpa, na asubuhi ndio akatoka ndani ya taa, walimpa kwa nini? Umefahamikiwa? Na wewe mmeketi na mwanamke mpaka asubuhi, salama salimini, au alipoinuka asubuhi mambo hayakumtua, pengine ulimchapa bakora kama sura wengine tufanyao, ili aweze kuketi nawe, shati mchape kwanza sikati zao. Kimuka mwanamke mekuwa hata kukusikiza. Sasa ukatoa kitu kumpa, haikuwa Hakuna maelewano hayo, umempa pesa kwa ajili hata kiwa umekata kamba, si basi ulitoa kwa kheri yako hiyo, haingiliani na masala nikaha. Ghairu sahih. Idh at-taqyid bin-nushuz la yata'atta, haiwezekani fi sabahiha lima qararathu fiha annaha kasulha, li'annahu in talaffadha biihda'in, ikiwa alinena nimekupa, au aksadahu, ama kakusudia kumpa, malakatu atatamalaki min ghairi, pasina jihata zaujia, hata kama si mwanamke aweza kumpa tu, si mkeo. Wa illa fahuwa milkuhu. Wa amma masruf al-ars, ama matumizi ya harusi, falaysa biwajibin, si wajibu kwa mume atoe. Takapokuwa mume ameitolea, ameisimamia harusi, umeelewa, hawezi kuzidai tena. Hata mwanamke ikiwa amenena sikutaki tena, umefahamikiwa? Sababu hukulazimika kufanya yale, ni khiari yako kutaka kuonesha kipimo cha mahaba yako. Mahaba ni kitu si cha kutumwa. Faidha sarafatu, wakati mwanamke ametumia ile masarifu ya harusi, biidhnihi, kwa idhini yake, laa alaihi, kwisha imeweza kutumia. Wa ama dafu, ama kile ulichokitoa, ay almahri mathalan, fa in kana, ikiwa mahari kabla dukhuli, istaradahu, kule kutoka ndani mataa ilikuwa ni kabla dukhuli, basi istarada, tarudi tatukua mwenyewe. Wa ila, ikiwa ni baada dukhuli, fala, sababu litakaruri, hii imeweza kuthubutu mwanamke ukisa kumwingilia lazima mlipe mahari, utatakikana hiyo utukue mahari yako. Hii ni kuvunda hii kauli ya iftai ghair wahidin, ikakomea kwenye ghairu sahihi. Sasa tukuchambulia moya baada moya, maana kuna ghairu sahihi, iftai hii si sahihi, sababu ikiwa mwanamke walimpa kitu ni mahari, na ikawa yeye ametoka taani baada ya kumingilia, mahari ni haki yake, umpe lazima. Umefahamu? Ambacho kwamba kitakuwa kitakachokukuzuia kumfanyizia ni baada ya kuwa umemngilia. Sasa yale matumizi yatakayokuendelea ndio huyalazimika kumpatia mwanamke, kwa sababu hako ndani ya mataa yako. Lakini wakati mlioana, mkaingia nyumbani, mkafunga mlango, mmekubaliana kila kitu, na ukatoa pesa ukampa, kisa ukamngilia, au baada ya kumngilia ukatoa pesa mahari yake ukamlipa mahari yako yote haya, asubuhi kama alfajiri imekuruka hata kitena, usiwezi kunena nataka mahari yangu. Mahari ni nini? Ni matozo atozayo kwa mwanaume kuoa. Ndoa haikupita, imepita na mashahidi wawili wako. Tayib, hukuniingilia, nimekuingilia, basi hata mahari, wataka mahari kwa kazi gani? Ndio hiyo kuonesha ile kauli iftau ghairu wahidin, endelea mpaka usikile ghairu sahihi. Sasa ndipo akufungulia kwanza taqidi bin nushuzi, hiki kwa neno kwa akatoka ndani mwa taa, ni jambo ambalo kwamba haliwezekani. Ama dafu almahri fa in kana qabla dukhuli saradahu, wa illa hawezi litaqarrurihi bihi fala yastaridu, hakiwezi kurudishwa kitu chochote cha mahari binushuzi adhini.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
Watasqutu almauna au tasqutu almuani, hii ukinena mauna ni mufradi, jamo ni muani. Kila gharama, kuna gharama kadha wa kadha za chakula, za nguo, za nyumba, sio ambazo zote zibakia kwako mume. Sasa na zote zaweza zikaondoshwa, isikulazimu tena binushuzin, itakapokupatikanwa nushuzi minha, kwa mwanamke, ijma'an. Hii kwa wanazuoni wote, kwa ijma'i ya wanazuoni, mwanamke atakapokuwa na shiza, basi kila gharama ambayo mume ilikuwa imemlazimu halazimiki tena. Ai, yani maana na shiza bikhurujin, mwanamke wakati atakapokutoka an taati zauji, kwenye taa ya mumewe. Akitoka kwenye taa ya mumewe mwanamke, basi kila lililokuwa ni gharama mume amgharimikie mkewe itakuwa si lazima tena, itapomoka. Wa illam ta'tham, hata kama hana madhambi, kila alichokifanya hana madhambi. Kasaghira, ni kijana mtoto aliyeolewa, hayabalighi, hana madhambi akifanya jambo. Wa majnun, ni mwendawazimu. Wa mukraha, ama ni mwenye kulazimishwa kwa nguvu. Maadamu ametoka ndani mwa taa, basi mume hana lazima ya kumfanyia gharama yoyote, walau saa, hata kama ni muda tu. Saa haimaanishi dakika 60. Walau saa, hata kama ni muda tu, mwanamke akitoka ndani mwa taa ya mumewe, ikaonekana hako tena ndani mwa taa ya mumewe, walau muda, basi yeye hana gharama zozote ambazo kwamba atalipiwa na mumewe. Ay walau lahadha fatasqutu nafaqatu dhalika alyawm, siku ile itakuwa yeye sio kupoa chakula. Wa kiswatu dhalika alfasl, na zile nguo ambazo kwamba alikuwa apewe za kutoka mfungo kwanza mpaka mfungo sita ndio fasl, naelewa, utakuwa hukulazimika kumpa. Wala tuzau ala zamani taa wanushuzi, wala hazitawanywa yale matumizi ambayo walikuwa umpe na umeambiwa akitoka ndani mwanashiza hatapewa tena, haitaawanywa kwamba alitoka ndani mwa taa kisha akarudi. Akisha kutoka siku ile yeye hana chakula basi, hata kama ni muda tu ametoka ndani mwa taa ya mume, basi yeye atakuwa siku mzima ile hana chakula. Na huweza watu wakateta, ndio kama hayo tunayo mambo mengi watu hustahimiliana, Pengine ukawa ukiingia nyumbani hupati sura nzuri kwa mkeo, ni hasira tu na maneno machafu, kuelewana.